Mheshimiwa Mudrik Ramadhan Soraga, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Kazi, Uwezeshaji na Uwekezaji, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais unayeshughulikia Muungano na Mazingira, ambaye pia ni mbunge wa jimbo hili, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kati na Mkuu wa Wilaya ya Kaskazini A Unguja, Ndugu Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji, waheshimiwa wabunge na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi mliopo, ndugu Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Maji na wakurugenzi wa mamlaka nyingine mliopo, waheshimiwa madiwani wote mliopo mkiongozwa na mwenyekiti wa Baraza la Madiwani, masheha wote mliopo, wafanyakazi wote mliopo wa sekta zote, naomba nitambue kipekee uwepo wa wazee wetu, wazee wa Chama cha Mapinduzi ofisi kuu wanaoongozwa na mama yetu Bi Hadija Jabir ambao wapo nasi hapa. Ndugu wananchi, ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, salamu alaikum. Nami naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutujalia asubuhi ya leo kuwa wazima wa afya na kuweza kushiriki nasi katika shamra shamra za kuadhimisha miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Ndugu viongozi, pili, nitumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi pamoja na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya ndani ya nchi yetu ya kutusogezea wananchi wao maendeleo mbalimbali, na kwa leo kipekee huduma hii ya maji safi na salama. Tuwapongezeni sana wote kwa pamoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikushukuru wewe pia kwa kukubali kwako kuwa mgeni rasmi katika hafla hii na kujumuika nasi siku ya leo. Hii kwetu ni faraja na fahari kubwa. Tunakushukuru na Mwenyezi Mungu akujalie kila laheri. Vile vile Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme tu kwamba mkoa wetu wa Kusini Unguja uko salama, wananchi wake wanaendelea kufanya shughuli zao bila ya bughudha yoyote. Hali ni shwari, hakuna changamoto kubwa za kiusalama zinazokabili mkoa wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tupo kwenye shamra shamra za kuelekea miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, ambapo kwa mwaka huu wa 2023-24 mkoa wetu ulikuwa na miradi karibu 24, na huu mradi ambao unazindua sasa ni mradi wa karibu 22. Miradi hiyo ilijikita kwenye sekta mbalimbali. Tulikuwa tuna miradi ya sekta ya maji, kwa maana ya tangi la maji, hili ni la pili kati ya hayo matatu yaliyotajwa. Lakini tulikuwa na sekta ya afya kwa ufunguzi wa vituo vya afya pamoja na hospitali ya wilaya. Tulikuwa na miradi katika sekta ya elimu, tulikuwa na miradi katika sekta ya barabara, kadhalika tulikuwa tuna miradi katika sekta ya kilimo, umeme na kadhalika. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuletwa kwa miradi hiyo kwenye mkoa wetu, wananchi wanaimarika kiuchumi na kuweza kuimarisha ustawi wa jamii yao kama ambavyo azma ya mapinduzi ilikusudia. Ilivyokuwa inaimbwa ile nyimbo ambayo ameweka mtaalamu wetu hapa Kulpara, nikatamani tuisikilize wote tena yote, lakini ikawa ngumu kwa sababu ya muda. Sasa, na kwa sababu wimbo ule ulikuwa unaakisi mapinduzi na maendeleo, yeye aliweka ule ubeti tu unaosema kwamba maisha ya vijijini hatima ya tamaduni, lakini mle ndani ukiangalia kwenye ule wimbo ulianza hivi: toka kuja mapinduzi vijiji vimenawiri. Ndio ulivyoanza ule wimbo, toka kuja mapinduzi vijiji vimenawiri.
Sasa vimenawiri kwa nini? Wimbo ndo ukaanza kusema majumba, mabarabara, maji safi, elimu, afya na kadhalika. Sasa tunapoelekea huko katika shamra shamra hizi, maana yake inaakisi dhamira ya mapinduzi ya mwaka 1964. Hivyo sisi wananchi wa Kusini Unguja, kwa niaba ya viongozi na wananchi kwa ujumla, tunashukuru sana, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutuletea matunda ya mapinduzi mkoa huu. Na katika hali hiyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba utufikishie salamu zetu kwake na kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waambie kwamba wananchi wa mkoa wa Kusini Unguja wanakuunga mkono, wanayaona matunda ya mapinduzi, wanaiona kasi ya maendeleo inayofanywa mkoa wa Kusini, na kwa kweli wako tayari kukulinda na kutetea wakati wowote. Dr. Mwinyi oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba baada ya kusema hayo machache nisitumie muda mrefu, kabla ya kumkaribisha Mheshimiwa Naibu Waziri kwa niaba ya Waziri wa Maji, uniridhie niwakaribishe walau watu watatu waje wasalimie. Mmoja, nimkaribishe mwakilishi wa jimbo hili atumie dakika moja, halafu na mbunge naye atumie dakika moja unusu, maana ana uwaziri. Halafu na mneki kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi atumie dakika 2 kutoa salamu za Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Kusini Unguja. Mheshimiwa mwakilishi, karibu tafadhali.
Jambo gani lililotufanya na kuwa
Jimbo la Uzini oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa viongozi mbalimbali mliohudhuria hapa, waheshimiwa wananchi, itifaki imezingatiwa. Awali yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na siha nzuri tukaweza kukutana hapa leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwetu leo ni siku ya furaha sana, maana tunashuhudia yale maneno ambayo alikuwa akiyazungumza Dr. Hussein Ali Mwinyi wakati wa kugombea kwamba yajayo yatakuwa neema tupu. Sasa yaliyopo ni neema. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu dakika nimepewa chache na mambo mawili ambayo nataka kuyazungumza. Dakika ambayo nimepewa nataka niitumie vizuri. Ni kunasini wenzangu, tumepata shida kwa muda mrefu wa maji. Maji sasa yamekuwa tayari. Tunajua kila mmoja sasa anahitaji ndani mwake yapatikane maji. Lakini isiwe kwamba kwa kuwa bomba limepita chini ya nyumba yako wewe ukataka kuunganisha tu. Isiwe hivyo. Hivyo itakuwa ni kuharibu. Na waomba kwamba kwa kila atakayetaka kuunganisha basi ahakikishe anakwenda ZAWA ili wao wampe huo utaratibu namna ya kuunganisha hayo maji. Hilo swali la kwanza. La pili, ombi maalum kwa ZAWA. Kwa kuwa kwenye jimbo letu tuna matangi mawili, ukitoa ile la Mgeni Haji jingine liko Bambi. Lakini lile la Bambi kwetu lipo kama tangi ambalo limetoka kwenye jimbo la Uzini, maji yake yote yanakuelekea Uroa. Si vibaya sisi kuwasaidia wenzetu. Ombi alau kwa wale watu wa Bambi pale, basi tuwaunganishie na wao wafaidike kidogo. Hilo ni ombi langu maalum kwenu. Baada ya maelezo hayo niseme asante sana.
Mheshimiwa mbunge, karibu tafadhali.
Mapinduzi. Mgeni Haji oye! Mgeni Haji leo mgeni kaja. Mheshimiwa mgeni rasmi ni Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Kazi, Uwekezaji, Mheshimiwa Naibu Waziri, Waheshimiwa viongozi mbalimbali, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa wilaya, viongozi mbalimbali wa chama na serikali, ninawasalimu kwa salamu nzuri ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi watu wa jimbo la Uzini katika kijiji cha Mgeni Haji leo tumefurahi. Na tumefurahi kwa sababu ya kazi kubwa iliyofanywa Na Dr. Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, pamoja na Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuwapongezeni sana viongozi wetu kwa kazi kubwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumefurahi kwa sababu ndani ya jimbo la Uzini tumepatiwa matangi mawili ya maji yenye ujazo wa lita milioni 1. Zaidi ya shehia 7 zinakwenda kunufaika katika mradi huu. Pongezeni sana waheshimiwa viongozi wetu. Leo tumefurahi. Tumefurahi kwa sababu ndani ya jimbo la Uzini jumla ya madarasa 44 ya kisasa ya full facility tumepatiwa katika jimbo la Uzini. Piga makofi kwa Dr. Mwinyi. Tumefurahi kwa sababu tumejengewa barabara moja ina urefu wa kilomita zaidi ya kilomita 5 kutoka Dongongwe Mchangani kuelekea Ndagaa, nyingine kutoka Mgeni Haji kwenda Kwambani. Kazi kubwa ya Dr. Mwinyi, piga makofi kwa Dr. Mwinyi. Lakini tumefurahi kwa sababu haijawahi kutokea katika jimbo la Uzini tukapata skuli ya ghorofa ambayo inakwenda kusoma zaidi ya wanafunzi 900. Ipo katika jimbo la Uzini, skuli ya Mwera. Piga makofi kwa Dr. Mwinyi.
Mbele ya Mungu Dr. Mwinyi tutakulinda.
Tumefurahi kwa sababu katika wilaya ya Kati hii kuna kituo cha afya ama kuna hospitali yenye hadhi ya wilaya. Miongoni mwa wanaokwenda kutibiwa pale, kwa sababu iko mpakani baina ya jimbo la Uzini na jimbo la Tunguu, lakini wananchi wa jimbo la Uzini, baraza la mji wanapata pato, serikali inainua uchumi. Tumefurahi. Kwa hiyo tunakuomba sana Mheshimiwa mgeni rasmi, nenda katufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kazi kubwa aliyotufanyia. Mwambie tumefurahi na tunamshukuru sana, tunampongeza sana. Ombi letu kwa ZAWA, ya kwanza, wananchi wa jimbo la Uzini hasa shehia ya Mgeni Haji, hatuna tatizo na kulipia maji, tutalipia tu maji. Lakini naomba kuna kautafiti fulani watu wa ZAWA, hemu fanyeni. Kumekuwa na utamaduni wa watu kuambiwa walipe kodi ama walipie maji, lakini unakuta pahala panapoambiwa palipwe maji, maji yenyewe hayapatikani. Sasa nawaombeni sana, kabla hatujawaambia walipe, hebu tukaangalie haya maji yanapatikana, wanayapata? Sisi hatuna shida. Na niwaambie waheshimiwa viongozi, mimi na mheshimiwa mwakilishi na viongozi wengine tutawasisitiza wananchi waendelee kulipia maji kwa sababu ni maelekezo ya serikali na ni utaratibu uliokuwepo, lakini tuhakikishe maji hayo yawepo. Lakini la pili jengine naliomba, wakati mradi huu unatengenezwa kulikuwa kuna baadhi ya mabomba mengine yalikatwa katwa, kuna connection nyingine zilikatika katika. Sasa leo wananchi wanataka wafikishiwe maji, imekuwa bado ni changamoto. Pamoja na kwamba tulishasema sisi wenyewe tunao utamaduni na tumeshapanga utaratibu wa kukaa na watu wazawa tuzungumze nao kwa changamoto ndogo ndogo zilizo katika jimbo letu. Baada ya kusema hayo, na waombeni sana watu wazawa, sisi jimbo la Uzini tupo tayari kushirikiana na tunaendelea ku appreciate huduma na changamoto na kazi kubwa anayoifanya Dr. Mwinyi. Nawashukuru sana, asanteni sana. Mapinduzi.